Malakul mauti akatoa salamu akasema, assalamu alaikum ya ahlu baiti nubuwa warisala, amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba ya mtume na mtume mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya akhi malakul mauti, ewe mpenzi wangu malakul mauti, ajitani zairan am qabidha, hebu niambie, muda huu umekuja kunitembelea, naona leo umekuja mapema, au umekuja kuchukua roho yangu? Anamwambia, ya habibal khalqi, malakul mauti anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zartu qablika fi dari dunia, sijawahipo kumtembelea yoyote katika maisha haya ya dunia tangu kuumbwa kwangu, kabla yako wewe na baada yako wewe. Nikenda napofika nakwenda kuchukua amana niliyotumwa na Mola wangu. Walakin, lakini umirtu, nimeamrishwa kwako wewe Muhammad mpenzi wa Allah, an akuna bika shafiqan wa alaika raufa, niwe mpole kwako na niwe mtaratibu mno. Wa in qulta iqbir faqabirtu wa in qulta irji'i farajatu, ukiniambia nichukue roho yako nitachukua, lakini ukiniambia nisichukue sitathubutu kuchukua, nitarejea kwa Mola wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, ya akhi malakul mauti billahi alaika la tuqbidhu ruhi hatta atani Jibril aina taraktahu. Ewe mpenzi wa Allah, anamwambia ewe mpenzi wangu malakul mauti, na hapa kwa jina la Allah sitothubutu, sitokukabidhi roho yangu muda huu mpaka pale atakapokuja Jibril. Umemwacha wapi? Aje anipe uhakika juu ya umma wangu. Vipi utaishi katika maisha yao mimi nikiwa nipo na uzuia umma wangu kama vile ngumbi panapogoswa moto wanaingia katika moto, mimi nawazuia umma wangu usiingie motoni. Je, nitakapoondoka umma wangu utakuwa katika hali gani? Nani ataweza kuulinda umma wangu? Famatama kalamahu, hajamaliza malakul mauti kutamka maneno yale pamoja na Mtume, nazala Jibrilu alayhi salatu wassalamu hazina fafadha ainahu, anakuja Jibril akiwa ana huzuni, macho yake yanabubujika machozi kwa kifo cha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malakul mauti anamwambia, ataraktu fi samai, nimemwacha mbinguni, ya azihi fi ruhika. Jibril anapewa pole ni malaika wote walioko mbinguni kwa ajili ya kifo chako wewe Muhammad, muda huu nitachukua roho yako. Baada ya kuja Jibril anamwambia, ya habib alkhalqi, ewe mpenzi wa Allah, yaqra'uka rabbuka salam, mola wako anakutolea salamu, anakwambia anta rasulihi wa mustafahu, wewe ni mtume wake na amekuchagua. Fa in shi'ta yuakhiruka kama yuakhiru nabiyihi Nuhu alayhi salatu wassalam, ukitaka atakupa nafasi akuakhirishe kwa muda mrefu kama vile alivyomuakhirisha mtume wake Nuhu. Sema nini unataka ewe mpenzi wa Allah? Mtume akatamka akasema, antalqa Allah wa inda dhalika, akasema ewe mpenzi wangu Jibril, hakika mimi nitatekeleza muda huu haki ya Mola wangu. Akaruhi hayachukua roho yangu wa ridwan wa khairatin hisan. Fashtaka bila lidhalika karbuhu wa aninu وترادف خلقه وحنين واختلف بالانبساط والانقباض شماله ويمينه. Anamwambia, ewe malakul mauti, hebu chukua roho yangu. Roho inachukuliwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.